Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Wewe ukiwa unafurahia maisha yako, lakini kuna Mtanzania mwingine ambaye yeye maisha yake yana changamoto kubwa. Huyu anaitwa Sadiki. Ni Mtanzania ambaye yupo kitandani kwa takribani miaka 7. Miaka yote 7 amekuwa akiwa kitandani, na kinachomfanya awe kitandani ni maradhi. Ana maradhi ambayo yanamsumbua, yamesababisha awe kitandani kwa takribani miaka 7. Tupo naye hapa kama unavyomuona, atakwenda kutuambia ni kitu gani kilimsibu ama ni maradhi gani amemsibu hadi amekuwa kitandani kwa takribani miaka 7. Yeye hafanyi shughuli aina yoyote, yupo kitandani. Tunataka tujue anasaidiwa na nani na anaendesha vipi maisha, lakini pia vipi kuhusu matibabu ya ugonjwa ambao unamsumbua. Pole sana mzee wangu.
Asante sana mtangazaji.
Jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Sadiki Mohamed Semkuva, ni mtu wa Tanga, Mbondei. Amepata maradhi hayo toka 2016.
Pole sana.
Asante sana. Nimestukia tu kidogo naanza kukosa nguvu siku hadi siku. Matokeo yake nikakosa kabisa nguvu hata za kujiinua. Mpaka hapo nikawa nimekosa nguvu za kujiinua, nikapelekwa hospitali. Nianza na hospitali ndogo ndogo hizi, akasema bwana hapana, nendeni hospitali kubwa kubwa. Nikaenda Mnazi Mmoja hospitali, hawakuona ugonjwa, wakanitransfer Mnazi Mmoja, nikaenda Muhimbili. Muhimbili kule wamenipima vipimo vikubwa. Basi wakanambia bana, wewe inabidi ukae, ukishakaa nyumbani ugonjwa labda baadaye ndio utajiweka, utakaa vizuri, ukirudi utakuja kuona, unaweza ukaonekana ukija kupima tena. Sasa toka 2000 hiyo, toka muda huo nimekaa nyumbani, lakini sina tiba yoyote, na afu na vidonda vingi vimenitoka mwilini. Basi na maana kuja kunifunga ni 10,000 kwa siku, nikiwa sina nakaa siku 3 siku 4, vinaniuma sana. Asante sana. Nikikaa saa nyingine vidole hivi vinajaa usaha, kucha zinatoka zenyewe, vidole vya mikono. Baada ya hapo nikaa nimekaa sasa, natakiwa nipate pesa tena za kwenda hospitali nikapime tena maradhi, kwa sababu mimi nimepooza mwili mzima. Siwezi kujinyanyua huku wala huku, siwezi kufanya kitu chochote, kila kitu nasaidiwa toka 2016 mpaka leo. Kwa hiyo nimekwama sana, naomba Watanzania wenzangu waweze kunisaidia nipate pesa kwenda kupima vipimo vikubwa vile. Kipimo kikubwa wanasema 600,000 na kidogo cha kichwani 150,000 na vingine vingine jumla hata kama 900,000 au milioni. Mimi sina hata senti 5 na hata hela ya kula mimi sina.
Mimi naitwa Mwajabu Juma.
Ni mke halali wa Sadiki.
Ndio.
Unaweza ukatuambia una umri gani?
Mimi na miaka 30.
Ulikutana lini na Sadiki?
Tulikutana 2013 ndio tulipooana.
2013. Kwa hiyo ulikutana na Sadiki kipindi ambacho mzima na anaweza kufanya shughuli zake zingine.
Ndio alikuwa mzima.
Mumeo amelala kitandani kwa miaka 7 akiwa anapatiwa matibabu. Nataka utusimulie mwanzo hadi mwisho. Ni nini kilimkuta mume wako hadi mpaka muda huu amelala kitandani kwa miaka 7? Nini kilimpata mumeo?
Mume wangu yeye ni mfanyabiashara, anachukua tu nguo anapeleka mikoani. Kwa hiyo alivyonioa toka 2013 ikawa biashara yake ndio hiyo, anasafiri mikoa mbalimbali. Siku hiyo alikuwa safarini Mwanza. Akanipigia simu akaniambia huku nahisi kama sijisikii vizuri, kama nina homa. Kwa hiyo hapa nafanya utaratibu ili nirudi nyumbani. Akafanya utaratibu akarudi nyumbani. Hiyo siku alivyorudi nyumbani tukalala, asubuhi yake tukampeleka hospitali. Kufika hospitali akaenda akapimwa, akaonekana na malaria 3. Ikabidi atundukiwe drip za maji za dawa.
Ikabidi atundikiwe.
Akatundukiwa drip za kwinini 3.
Basi dripu zilivyoisha pale tukarudi nyumbani. Tukarudi nyumbani akapewa na dawa za kuendelea kutumia. Tukaanza kutumia, kadri siku zinavyozidi kwenda ndo anazidi kuishiwa nguvu. Ndo akalala vile mpaka leo.
Miaka 7 mmeo yupo kitandani.
Ndio.
Maisha kabla ya ugonjwa yalikuweje?
Maisha kabla ya ugonjwa alikuwa ya kawaida, lakini alikuwa ni mtu anayetafuta. Kwa hiyo tulikuwa tunapata riziki, siku zinaenda.
Unaweza ukatusimulia kiufupi ni namna gani ulikutana na Sadiki na mkafunga ndoa, ilikuweje?
Sadiki tulikutana Tanga kwa sababu sisi ni watu wa Tanga. Wanapokaa wao na sisi sio mbali sana, vijiji vinakaribiana. Kwa hiyo ndo alikuja kule kwao, akaja akaniona, ndo akanipenda basi, ndo akanioa tukapendana.
Ndoa yenu ina muda gani?
Huu mwaka wa 9.
Na miaka 2 pekee ndo mliishi kwa amani. Miaka 7 ni miaka ya matatizo.
Ndio.
Ni hatua gani ambazo mlizichukua baada ya kuona Sadiki ambaye ni mumeo hali yake inazidi kuwa mbaya?
Baada ya kukaa nyumbani tukaona anazidi kuishiwa nguvu, tukaenda hospitali Mnazi Mmoja kule, akapimwa kule, vipimo vikawa vijaonekana, wakatupa transfer kwenda Muhimbili. Tukaenda Muhimbili kule nako akapimwa pia ugonjwa ukawa haujaonekana, wakatushauri turudi nyumbani akae kama miaka 2 hivi au 3, alafu turudi tena kwa ajili ya vipimo. Kwa hiyo sasa hivi bado hatujarudi kutokana na pesa bado hatujapata. Kwa sababu vipimo vina hela.
Ilikuwa ni mwaka gani ambao mliambiwa mrudi baada ya miaka 2?
Toka 2019.
Kwa hiyo matibabu hayajapatikana toka 2019 mpaka leo.
Ndio.
Vitu vingine namna gani anavifanya? Yaani namna gani, mfano labda kwenye kujisaidia, labda ni namna gani mnamsaidia? Unaweza ukatufafanulia kiurefu?
Mfano akitaka kujisaidia labda choo kikubwa, tunamgeuza upande hivi, analala ubavu kwa sababu kujinyanyua hivi hawezi wala kujigeuza mwenyewe. Kwa hiyo tunamgeuza hivi, kuna kitu tunamwekea pale anajisaidia, baada ya hapo tunamfuta. Tayari tukishatupa kile choo ndo tunamweka vizuri.
Na mnaishi vipi? Mnaishi vipi kwenye upatikanaji wa pesa za kuendesha maisha yenu?
Upatikanaji wa pesa sasa hivi tunaishi tumekuwa kama omba omba, tunaomba omba. Mfano kama tukiomba omba tukipata 200 300 basi ndo tunapata kutumia. Saa ingine tunasaidiwa na majirani. Hata unga kidogo anatupa.
Tumeona ana vidonda mwilini. Mwanzo ulisema alikuwa na malaria. Sasa vidonda vilikuja vipi?
Vile vidonda vilikuja baada ya kulala sana kitandani kwa muda mrefu sana. Ndo vikamtoka vile. Navyo vile vinakuja, dokta anakuja anamfunga kila siku shilingi 10,000. Kwa hiyo siku ikipatikana ndo tunampigia simu anakuja anamfunga, tukikosa basi vinaweza vikakata siku 3 havijafunguliwa.
Ndugu jamaa na marafiki wanashiriki vipi katika hali ya mumeo?
Ndugu jamaa na marafiki, ushirikiano wao ulikuwepo zamani wakati ndo anaanza kuumwa. Ushirikiano wao ulikuwa mzuri mkubwa, lakini sasa hivi naona kama kila mtu ameshachoka kwa sababu ni maradhi ya muda mrefu sana. Kwa sababu inapelekea mpaka saa ingine hata mtu ukimpigia simu akishaona simu ya fulani hapokei kabisa.
Umesema mwana miaka 9 kwenye ndoa, lakini miaka 2 mliishi kwa furaha. Katika hiyo miaka 2 mlipata watoto wangapi?
Mtoto mmoja.
Kwa hiyo mna mtoto mmoja.
Mimi na mtoto naye mmoja.
Kuna mtoto mwingine tena nje na wewe na yeye?
Yeye anao watatu.
Wewe ni huyo mmoja.
Ndio.
Hakuna namna yoyote ambayo mmefikiria labda kuna mambo ya kishirikina huenda ndio imekuwa chanzo? Tuweke wazi.
Mambo hayo yapo kwa sababu kuna nani, kwa sababu tumepita sehemu nani tofauti, huku hospitali na huku upande wa Kiswahili pia tumepita.
Kwa hiyo kila mtu akija anasema lake, labda kuna mdudu ametupiwa. Lakini matibabu ndo bado.
Matibabu ya upande wa hospitali.
Bado.
Tumeona ndoa nyingi huwa zinavunjika pale ambapo matatizo yanatokea. Labda mwanaume akionekana na matatizo kwa muda mrefu, tunaona mke anakimbia, anaondoka. Wewe tunaona upo miaka 7, mumeo yupo kitandani, lakini umeendelea kusimama naye, umeendelea kuwa naye nyakati zote. Ni kitu gani kinakusukuma kuendelea kusimama naye?
Mimi naendelea kusimama naye kwa sababu kwanza maradhi yani ya Mwenyezi Mungu ndo amempa, ina maana hata nikimkimbia naweza nikamkimbia labda leo, kesho utakuta Mwenyezi Mungu kampa ahueni, amepona, amenyanyuka, itakuwa sio vizuri. Au hata mimi naweza nikaondoka labda na mimi yale maradhi yakaja yakanipata mimi, kwa sababu yote ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siwezi kuondoka, bado nipo namhudumia.
Una lipi la kuambia Watanzania?
Mimi kikubwa cha Tanzania ni kuwaomba msaada, watusaidie, mwenye nacho, mwenye 100, mwenye 200, wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania, waliokuwa nje ya nchi, wote watusaidie ili mume wangu aweze kupata matibabu, turudi Muhimbili.
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto 4.
Kwa hiyo maradhi yako hujawahi kupima kipimo kikubwa.
Nimepima kipindi hicho, wakaniambia itabidi kwa sababu hatuoni maradhi, tunaona tu viungo hivi havina kazi, lakini ukikaa ukakae nyumbani kwa muda wa miaka miwili mitatu, alafu utakuja tena kuja kupima, labda maradhi sasa tunaweza tukayaona yatakuwa yamejitokeza.
Kwa hiyo ambaye anakusaidia sana muda ambao unakuwa kitandani ni nani?
Ni mke wangu na mdogo wangu ambao wako hapa, ndio wananilisha wao, ndio wananisafisha nikijisaidia kila kitu, ndio wao.
Pole sana.
Asante sana.
Sawa. Pesa ambazo zinahitajika ambazo unahisi zikipatikana zinaweza kukusaidia ni kiasi gani?
Nitakiwa kama milioni 1 au milioni 1.5 ili ziweze kunisaidia kupata vipimo, alafu nije nianze tena kuja kuhangaika kuomba hela tena ya matibabu, lakini hizo ni za vipimo tu vikubwa.
Pole sana.
Asante sana.
Kwa Mtanzania yoyote ambaye ataguswa na hiki na haya matatizo ambayo anapitia ndugu yetu hapa, basi tunawaomba mjitokeze sana kumchangia ili aweze kupata matibabu. Aende hospitali akapate kipimo kikubwa, aweze kupata matibabu. Sasa kama ukitaka kusaidiwa, usaidie kwa namba gani?
Namba yangu ni Tigo 0715 65 01 45.
Jina litakuja nani?
Fatuma Mndolwa. Namba ya Airtel 0789 78 30 82. Salimu Semkuta. Nirudie tena namba ya Tigo 0715 65 01 45. Namba ya Airtel 0789 78 30 82. Salimu Semkuta.
Sasa bila shaka Watanzania watakuwa wameisikia namba, na tuwaombe tu mjitokeze kwa wingi kuweza kumchangia ndugu yetu ili aweze kupata matibabu.